Karibu sana katika episodi ya pili, tunasonga mbele pale ambapo tulikuwa tumekomea. Usishangae kuona kwamba huenda kuna mabadiliko ya channel, lakini hapa ndio mahali sahihi ambapo unapaswa kugusa alama ya kusubscribe kwa sasa, kwa sababu tamthilia hii itakuwepo hapa mwanzo mpaka mwisho. Brown alikuwa katika msala mzito sana kumweleza mfalme kwamba yeye ni wa kiume na ametokea dunia nyingine tu, huku amekuja kwa ajali. Mfalme akajua mwamba bado malaria iko kichwani, akaamuru jamaa akachunguzwe tena. Matibabu yalianza, japokuwa bibi alikuwa hataki kabisa kutibiwa, kwani anajua kwamba yuko sawa na hana tatizo lolote lile, lakini akawa anashikwa na aligundua kwamba hana nguvu kama alivyokuwaga wa kiume. Na bidada bila namna yoyote ile akawa amekubaliana na hali. Sasa anaanza kupakwa makeup, anapigwa lipstick, mwamba ana mind kinoma. Moja kwa moja anapelekwa kwa mume wake. Kila akikumbuka kuna masuala ya kuliwa kiboga, basi mwamba anachoka sana. Yaani hii harusi sio kipengele, ila kiboga. Na baada ya harusi bidada moja kwa moja akaambiwa sasa anatakiwa kuingia katika fungate na mfalme. Kumbuka yeye alikuwa anatakiwa kuolewa na huyu mfalme. Na bidada ili kukimbia msahara, kwanza akamwekea mfalme kinywaji kikali sana, yani pombe. Akasema inatakiwa tunywe kabla ya kuanza chochote kile. Mfalme akasema mimi napendaga kuipiga show nikiwa mkavu. Bidada akasema wewe hujui mahaba ya pwani, ngoja kwanza nikuoneshe vitu vipya, kunywa kwanza. Basi mfalme akapiga kakikombe kamoja. Baada ya hapo kidume akaanza kusaula. Bidada kila akishikwa mwili wake anachanganyikiwa, oh, niachie basi. Mfalme abaki anashangaa, mbona udogo ana lugha za kiuni sana. Mfalme akasema basi baby, natangulia kitandani. Mfalme alimsubiria malikia aje kitandani, anakuta malikia aje, mpaka mfalme akapitiwa na usingizi. Basi bidada akataka kwenda kulala, ila akawa anavuta godoro mojawapo ili alale kivyake, lakini mfalme akamtupia tu bidada malikia mto, akamwambia bana, lala hapo, kuwa na amani, mimi leo sikufanyi chochote kile. Lakini mwamba akiwa amelala akaanza kuota ndoto kana kwamba mfalme Chojang atakuja kushambuliwa na mtu ambaye ni mgeni kabisa katika haya maeneo. Alishtuka sana. Ile kutazama pembeni anagundua kwamba mfalme alikuwa hayupo, alafu watumwa wake wamejaa hapa nje, wanamuuliza malikia, kuna shida gani? Pia hongera sana kwa kuvunja usichana wako. Unasemaje? Mwamba ikabidi kujitazama hapa chini mara mbili mbili, anagundua kwamba ni kama nguo zake zilikuwa zimepunguzwa, lakini kuja kutazama vizuri anagundua kwamba kuna kichupi fulani hivi alikuwa ameagiza kigumu kweli kweli kama cha jinsi, kilikuwa kijaweza kuvuliwa, ndo kidogo akavuta pumzi, oh, hakufanikiwa kuichapa. Basi bana, kesho yake amepakizwa katika kigari maalum kabisa, anapelekwa maeneo hata yeye mwenyewe hayajui. Sasa si unajua tena mwamba Brown akiwaga kule katika dunia yake alikuwa ni mzee wa watoto, yani alikuwa anapenda watoto wa kike sana. Akashuhudia kuna kabinti fulani hivi kando ya ile keji alikuwa amepakiwa, akasema oya, shusheni bana, naona kuna piskali hapa. Alafu mwamba Brown, mwanamke huyo ambaye amevutiwa naye, inasemekana ndio adui yake ambaye alikuwaga amemsukumia katika maji. Sasa mwamba haelewi chochote, kumbuka yeye ajuagi historia ya haya maeneo vizuri. Hasa kitendo cha huyu mwanamke kusogelewa, alijua kwamba labda princess amekuja kumletea kibesi. Na mshikaji akasema oya, vipi mrembo, vipi unaweza kaya kuwa rafiki yangu? Bidada akasema wala usihofu, si unajua tena adui anapojipendekeza. Lakini kumbe mwamba Brown amemuelewa bidada vibaya sana, yani kamkubali kinoma. Na mida hiyo hiyo ndio mfalme akawa anatimba katika hayo maeneo, akawa anamuuliza bidada, kwa nini unashinda hapo na mtu wa kawaida? Lakini bidada akasema nahitaji huyu mwanamke niweze kuambatana naye, lakini mfalme akasema hatuwezi kuambatana na watu wa kawaida. Basi bwana, mwisho wa siku mfalme akawa amebakia pale, lakini bidada akawa ameondolewa katika lile eneo. Mfalme akabakiwa na huyu mwanamke wa kawaida. Sasa mfalme akaanza kumwambia huyu mwanamke kwamba ningekuoa wewe, lakini kuna watu walikuona wewe ndio kama vile umemsukumiza yule mwanamke, kwa hiyo ndio maana sasa inakuwa shida kwa wewe kuweza kuolewa. Lakini mfalme alimwahidi mwanamke huyu kwamba atamlinda kwa gharama yoyote ile. Hapa inaonekana kwamba hawa wawili ni kama wapenzi. Sasa huku upande wa pili mwamba amefikishwa katika kijumba fulani hivi cha maprincess, akawa anauliza hivi ni princess gani mwingine ambaye yupo katika ufalme huu? Sasa bidada akawa anatoa heshima, kumbe anampa heshima msaidizi wa princess na sio princess mwenyewe. Si unajua tena bana, haelewi chochote ambacho kinaendelea. Mwamba ni mpya kabisa katika haya maeneo. Baada ya hapo bidada alitoka na akaelekea katika ufalme wake. Amefika tu hapa anakutana na mfalme pamoja na mawaziri kibao. Basi kikao cha kifalme kikawa kinaendelea, lakini bidada kumbuka ametokea kwenye dunia ya sasa, kwa hiyo alisomaga somaga kidogo historia. Sasa katika historia inaonekana kwamba familia ya Kimu itakuja kuharibu ufalme huu, na kwa bahati mbaya familia hiyo ndio ilifika zamu yake kuweza kuongea, na wakawa wanamuita malikia kwa jina lake kabisa, kitu ambacho kikawa kinamkera mfalme. Sasa bidada akawa anampatia ishara mfalme kwamba chukua hatua bana, wanawezaje kuniita mimi kwa jina langu wakati wanatakiwa kuniita kwa cheo changu? Lakini mfalme hakutoa maamuzi yoyote yale, bali akasema kwamba afya ya malikia sio nzuri jamani, naomba mkutano huu uweze kuishia hapa. Lakini ufupi ni kwamba alikuwa amezalaulika sana mfalme na hii familia ya Kim. Sasa wametoka kwenye kikao, mfalme anasema bana, jana umenizingua sana, itakiwa tuichape, lakini sasa naona umeniletea magumashi magumashi, ukanipa waini ambayo ikanilewesha sana. Sasa leo nataka ujiandae. Sasa Crown Princess akawa anasema kwamba na wasiwasi na huyu mwamba Brown, mbona anaonekana ni wa tofauti sana, yani akimaanisha yule princess ambaye ameolewa na mfalme wa sasa. Sasa leo kuna bidada mmoja anafahamika kama Wajin, alikuwa anaongea na mwamba Brown na alikuwa anamsomea somea kidogo mashairi. Baada ya kusoma mashairi, basi mwamba akaanza kuuliza, hivi Jana usiku ulivyokuwa unatuchungulia labda na mfalme, kuna chochote uliona kimeendelea? Yani kwamba alinivua akafanikisha? Lakini bidada akasema, mimi sikusikia chochote, ila kuna milio milio nilikuwa nimeisikia, nikajua kabisa huko kinachoendelea sio kizuri. Mwamba Brown alichanganyikiwa akajishika kichwa, milio tena. Lakini katika usiku huo huo ndani ya ufalme kuna wavamizi walikuwa wameingia na waliwashambulia walinzi, wakaiba taarifa za msingi sana ndani ya ufalme pamoja na mapisi mengi ya dhahabu. Na walinzi walipoweza kuwashtukia hao magaidi wakaanza kugonga kengele ya dharura, basi wakaanza kuwakimbiza. Basi wakati wanaendelea kukimbia, kuna mwanamke mmoja hivi alikuwa amezunguka nje hapa anambembeleza mtoto wake aliyekuwa anasumbua, akaweza kuwaona wale waizi. Na mwisho wa siku akampamia yule mwanamama akamwangusha mtoto. Sasa miongoni mwa waasi katika ile eneo la ufalme, basi alipoweza kushuhudia yule mtoto ameanguka afu analia, akajikuta amesimama. Na wakati huo huo akaenda kumsaidia yule mtoto, licha ya kwamba ilikuwa ni hatari sana, kwani angeweza kukamatwa. Baada ya kukamilisha operesheni yake, basi moja kwa moja akarudi katika jengo lake hilo hilo. Lakini tunakuja kugundua kwamba huyu mvamizi kumbe alikuwa ni mfalme mwenyewe, yani anafahamika kama Choyojang. Kwa nini anajivamia yeye mwenyewe? Hapa inaonekana kwamba katika huu ufalme kuna limitation, kuna baadhi ya maeneo ambayo mfalme ni kama haruhusiwi kufanya vitu fulani, lakini yeye analazimisha kutaka kuvijua vitu hivyo. Sasa akaandaa plani ya pili. Na kitu kingine ni kwamba kimeweza kufichwa katika familia ya Kim. Kwa hiyo ile familia ni hatari sana kwa sababu ina nguvu, lakini pia inaonekana kuwa ni ina upinzani mkubwa sana na huu ufalme japokuwa kisirisiri. Sasa bidada Brown ameshatimba hapa ndani kwa mfalme. Mfalme hataki kabisa kuongea na bidada, kwani siku ya jana amenyimwa mambo. Sasa bidada akamnyang'anya ile document ambayo mfalme alikuwa busy kuisoma. Malkia anasema mimi nataka nijue tu kwamba jana kuna chochote kilikuwa kimeendelea baina yetu. Mfalme akasema, isewe mtoto umejitunza vizuri, yani hadi laya. Na kila mwamba anapoyasikia hayo maneno anachanganyikiwa, akajikuta amefika mpaka chumbani kwake, akaomba wafanyakazi wamkandekande miguu kwa sababu alichokipitia jana hata mwenyewe haelewi na hakumbuki chochote. Lakini pia ilitolewa oda kutokea kwa ufalme kwamba bidada anatakiwa kujifundisha na ajifunze baadhi ya vitu, namna ya kuweza kuheshimu ufalme. Kwa hiyo akawa anafundishwa namna ya kukaa, namna ya kuheshimu na namna ya kufanya mambo ndani ya ufalme. Lakini wakati anaendelea kufundishwa kufanya mazoezi hapa, ghafla kuna kumbukumbu zikawa zinakuja kana kwamba anamuona huyo mfalme mbele yake. Sasa swali ni moja tu, kwa nini akimuona huyu mfalme moyo wake unadunda sana? Alafu anamuona mfalme katika sura ya huzuni, ni kana kwamba mfalme amemuoa pasipokuwa na furaha ndani yake. Ndio maana basi akulazimisha jana wafanye kitu. Bidada akapiga kelele, yes, bora bana, sijapoteza kabisa kitu chochote kile, hajaichapa. Unajua kwa nini? Kwa sababu nimegundua kwamba ananichukia. Basi moja kwa moja akawa ameelekezwa aende kumtembelea Crown Princess. Alipofika Crown Princess alishangaa sana kumuona kwamba Brown kwa sasa hivi anaheshima sana, akasema inaonekana mafunzo yamekusaidia, na akawa anamuomba Crown Princess aweze akalijaze maji lile bwawa ambalo limekauka, lakini Crown Princess alikataa na kusema kwamba hujui kama lile bwawa ndio litaka likuue, kwa hiyo hatuwezi tukalijaza maji tena. Hasa mtihani aliyokuwa amepewa ni kwamba kama akidaka ujauzito ndani ya hizi siku 7, basi lile bwawa litakwenda kujazwa. Kwa hiyo lengo tu ni moja, apate ujauzito. Sasa bidada mtihani ukawa mzito sana, anawaza atakapokuwa anabeba ujauzito huo, mchakato wa kubeba huo ujauzito itakuwaje? Yaani huo usiku ulikuwa ni usiku wa mawazo sana, akiwaza masuala ya kupelekwa moto, anawaza itakuwaje kwaje, jamani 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 jamani. Basi bwana akasindikizwa mpaka chumbani kwa mfalme. Sasa wamefika, wametulia pale. Na ombi la kwanza bidada aliloanza kumwomba mfalme wakati huo akasema, naomba muweze kulijaza bwawa lile maji, uongee na Crown Princess, lakini mfalme akakataa. Bidada akasema, ina maana mimi ni malkia ambaye sisikilizwi na mfalme wangu. Sawa tu. Akaanza kupunguza nguo. Anajua kabisa kwamba mfalme hampendagi yeye kwa sababu aliweza kuota katika ndoto na aliweza kupata kumbukumbu hiyo kwamba mfalme alikuwa hampendi. Na ni kweli bwana, mfalme hakuichapa, yani hakuna ambacho kilikuwa kimeendelea. Na mbaya zaidi ni kwamba bidada amepewa masharti ya kwamba ndani ya siku 7 akidaka ujauzito, basi lile bwawa ambalo linawekagwa maji mengi na maji yale yanaweza kumsafirisha kurudi katika dunia ya sasa litakwenda kujazwa maji tena. Sasa bidada akataka kutoka nje ya ufalme, akamsihi mfanyakazi wake na kumwambia kuwa amvishe mavazi ya kiume, anataka kuondoka ndani ya ufalme afu baadaye atarudi. Bidada akahamasishwa kwamba awahi kurudi asije akamuingiza mfanyakazi huyu matatizoni. Na afu huyu mfanyakazi akawa anasema, yani princess, mwanzoni ulikuwa mkali wewe, Mungu si amefanya maajabu gani, umekupa mpole sasa hivi hata tunashirikiana, naomba usije ukabadilika tena. Mwamba Brown akasema, usihofu, kuanzia sasa hivi mtaenjoy sana, siji kubadilika tena kuwa mkali, nitakuwa mpole hivi hivi. Sasa wakati mwamba anatoka tu ile nje ya ufalme, akakutana na mwamba mmoja hivi ambaye naye anakaa katika mitaa hiyo hiyo ya ufalme. Huyu jamaa ni ana pesa sio mchezo. Alafu mwamba sifa ndo mahala pake, akaanza kujisifia kwa jamaa hapa, unajua mimi ni mtu ambaye nina connection kubwa sana katika ufalme, wewe unatokea katika familia gani?
Lakini kila wanapojiandaa kutoka nje ya huu ufalme walikuwa wakiweza kumpa heshima yule mwamba ambaye ana pesa, lakini kwa bidada Boan wakawa wanatilia shaka, huyu ni nani? Mbona utafikiri hatumjui japokuwa amevaa mavazi makuu? Ikabidi mwamba Boan aweze kujiongeza na kuweza kumshikilia yule mtu ambaye ni tajiri katika bega, kwa wakajua hawa ni marafiki. Basi bana, wakawa wamewaruhusu waweze kupita. Kumbe mwamba Brown bana alikuwa amemisi vitu vyake, sasa akawa anaelekea mitaa fulani hivi ya fisi, uwanja wa fisi huko kwa madada poa. Amefika pale anakuta kina dada kibao. Kwanza akamlipa mmiliki wa hawa wakina dada, akasema leo nataka shughuli iwe ya mkesho. Sasa nakumbusha tu kwamba jamaa ana hisia kabisa za kiume na huyu jamaa anajionaga wa kiume kabisa, ila mwili wake na kila maumbile yake yote ni ya kike. Itakuwaje katika episode ya tatu? Kumbuka ameondoka katika ufalme kama vile mtu wa kawaida, atakapokuwa anarudi ataingiaje pale ndani? Na ni nyakati za usiku. Lakini pia hapa ndani ya hili jumba la madada poa, mwamba atachomokaje hapa? Itakuwaje kwaje? Kitu cha kwanza, shuka hapo katika ukurasa wa kusubscribe, gusa kabisa alama ya kusubscribe, kwa sababu mahali hapa ndipo ambapo utakuwa unaipata miendelezo hii kila wakati na kila mara mpaka mwisho.